The leadership of this church or this parish came to my place or to my home. His Excellency Rigathi Gachagua to grace today's function. And when they came, I don't know who told them I know Rigathi Gachagua, because Father Babu, I had not told him. But he came somehow. And when he came, we went to a room with him, and I made a call to His Excellency Rigathi Gachagua. And Rigathi Gachagua, without even checking whether on this day he is committed elsewhere, he accepted the invitation. Wapi makofi yake? The only request he said at that moment was that he wanted us to come here on the 12th of this month, about 2 weeks ago. He said he has a big day on 16th of July in Ol Kalou, where there was some by-election, and he wanted to come not just to be with you, but to celebrate the victory in Ol Kalou. So he requested us to change from 12th to 26th. And indeed, not only is he here, but he has come with the newly elected member of parliament, Mheshimiwa Sammy Waweru of Ol Kalou. Makofi kwake. Your Excellency, if there is one thing you have done for us, particularly watu wa Mount Kenya and even the whole country, ni kukututolea sisi aibu huko huko Ol Kalou. Because I remember ulikuwa umetishwa sana, ukaambiwa wewe ukienda huko Ol Kalou because umekosa heshima, watakuonyesha, watakunyorosha na heshima itapatikana huko. Lakini sasa wewe umeenda ukanyorosha wao na heshima yetu ikapatikana. Saa hii warari wengine wanalilia kwa ndizi, wengine kwa choo, wengine kwa msitu. Your Excellency, kama tungeshindwa huko Ol Kalou, sijui tungetoka kwa tungekuwa tunatokea wapi? And Your Excellency, I must say you won this seat using a lot of tactics, wisdom and strategy, because sisi hatukukuona huko. In fact, Mheshimiwa Methu ako hapa. Mheshimiwa Methu, simama. Wapi nduru ya Mheshimiwa Methu tena? Huyu ni kiongozi, sio kiongozi? Anatosha, hatoshi? Thank you very much, mtoto wa Mau Mau, because you really showed us hata kama Mheshimiwa Rigathi yako nyumbani, wewe unaweza kunyorosha nchi yote. We were very impressed. We are very happy to have you as our leader in Mount Kenya, because I remember when they came there, wewe uliwaambia tunakuheshimu lakini hatuogopi, na ulihakikisha siku hiyo tumeheshimika. So I think without saying a lot of things, today tumekuja hapa kusaidia kujenga nyumba ya pastor, na wacha nirudishie hii kanisa ya Catholic shukurani, a lot of thanks, because you are one church that has refused to accept money which is not accounted for. Nimeona mnarudisha pesa. Ninyi mnasema kama we ni kiongozi na umechaguliwa na unakuja na pesa kwa sanduku ama ngunia, hatutaki hiyo pesa yako. That is restoring the dignity and integrity of the church. And thank you very much. Sasa sisi ile yetu tumeleta, I can assure you, ni pesa tumetoa kwa pahali tunaweza kuexplain, sababu sisi hatuna maofisi ya serikali. So the little that we will bring, I think you will bless it. Na hiyo nyumba ya kanisa we will finish.
So without spending a lot of time, I think because we will all talk outside there, tutaenda huko kwa uwanja huko Githongo na pahali ingine kuongea maneno ya siasa. I just want to introduce the leaders of the political class who are here, starting with Woman Rep Mheshimiwa Biriri, kuja hapa useme, wewe tu ndio nitaruhusia useme because I've been guided. Useme jina yako na kitu kidogo, alafu wengine nitawaita hapa waseme majina yao paketi, alafu tuende kwa uwanja kuongea maneno yetu, ndio tuanze hii shughuli kirasmi. Thank you very much.